Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Kampeni ambazo si rasmi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao mwaka 2022 zikiendelea kunoga, baadhi ya wabunge wa chama cha ODM sasa wanataka chama hicho kumteua atakayepeperusha bendera katika uchaguzi wa urais haraka iwezekanavyo. Tobias Chanji ana taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa.
Huku safari ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao ikiendelea kuwa fupi, baadhi ya wabunge wanaoegemea chama cha ODM wamewataka wapiga kura kuwa waangalifu na viongozi wanaowagawanya kwa misingi ya matabaka, na wakati wa huo kukitaka chama cha ODM kumteua atakayegombea kiti cha urais kwa tiketi ya chama hicho katika kipindi cha mwezi mmoja ujao.
Na mimi najua ya kuwa mikakati tayari yashaweza kuanza kuzungumzwa. Wengine wanaanza kuzungumza na kuanza kuelezea ya kuwa hatuna candidate. I want to assure you, ODM will field the candidate in the next general elections.
We have our leaders ambao wanatafuta kura kwa kudivide class, kusema kwamba wewe ni maskini na wewe ni tajiri. If you look for votes by dividing the people, how will you ever lead them when you become the president?
Kauli ya wabunge hao inajiri wakati kiongozi wa chama hicho Raila Odinga amekuwa akiepuka kuzungumzia moja kwa moja nia yake ya kugombea kiti hicho, leo hii akielekeza nguvu zake katika mchakato wa marekebisho ya katiba.
Kuna wakati ambaye ilikuwa ukisema ngwe ndani, ngwe ndani, wakati ambaye simba ilikuwa na meno na makucha. Sasa wengine sasa wamekuja wamepata simba kibogoyo, wanakuja wanaanza kubweka bweka hapa na pale.
Mumesikia wakilalamika ati wasipojipanga hii watu ya wheelbarrow watahama na serikali.
Odinga ambaye aliepuka kuzungumzia hoja iliyoletwa na wabunge hao kuhusu haja ya ODM kumteua mgombea wake mapema, aliamua badala yake kuzungumzia kwa kina kuhusu marekebisho ya katiba yaliyokwama kutokana na kesi iliyoko katika mahakama ya rufaa.
Si alipinga hii katiba? Kama hiyo katiba ilikuwa mzuri vile anasema leo, mbona alikuwa anapinga? Alikuwa anapinga kwa nini? Kama sio unafiki, sijui unafiki ni nini.
William Ruto amekuwa president kuanzia 2013, deputy president, naibu wa rais kuanzia 2013, 2014, 20, 20, 20, 20, 20, 20. Unaniletea wheelbarrow, my friend.
Mapema leo Odinga alikutana na wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi bungeni Amos Kimunya.
Kiambaa muliona ilikuwa kama 50-50 na tulikuwa huko kwa miezi mitatu tu. Tukienda mwaka moja, tulienda wiki tatu, tukienda miezi sita, mambo Central itabadilika na msiwe na hofu. Na Central tunataka kama 40%.
Tukipalilia magugu kidogo kidogo, siku zetu za usoni iko sawa sawa.
Hiyo kesho Odinga anatarajiwa kukutana na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wa Pwani katika ikulu ya Rais ya Mombasa. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji, hebu tusalie kuko huko kaunti ya Mombasa ambapo ujumbe wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNDP ukiongozwa na Balozi Catherine Hedgeman unatarajiwa kutembelea kituo cha kusaidia umma kupata haki kupitia mawakili wasiolipwa na watu binafsi.